Msanii na management yako ni kuona unatumiaje hiyo fursa katika kujiongeza katika vitu mbalimbali. Pepsi imekuwa zaidi ya familia kwangu mimi. Kuna vitu vingine ambavyo kiukweli unajua tunaweza kuvisema hapa hadharani. Lakini vitu vingi labda niende mbali, mimi Pepsi na bahati mpaka kutengenezwa cheni na cheni yangu Pepsi nakuja. Si unajua ukijua cheni very expensive bwana. Nje yule mtu bwana. Sababu unajua eh? Waliambia tena tunaanza sema unapenda cheni tukutengenezee cheni. Unaona hivyo? Very expensive cheni. Sasa hiyo ni kupa tu mfano, lakini matamasha mengi mengine ya nje unajua makubwa ambayo yanadhaminiwa na Pepsi. Mara nyingi sana Pepsi kwa tunazungumza kama kwenda kuperform, na nadhani mshaona kwenye matamasha mengine. Hatuyasemi tu hadharani. Na sasa unapofika kwenye matamasha kama hayo, maana yake sasa wewe sasa jiongeze. Hawezi tena mtu akuletee chakula na kuletea mdomoni na kwa sababu akili hauna. Na hivyo, lakini kiukweli ameparticipate katika sehemu kubwa sana kwenye career yangu toka tuanze kufanya kazi, na mimi nashukuru sana. Na the fact kwamba unafanya kazi na Pepsi na kutengenezea kuaminika, hata unapozungumza na mwanamuziki yote duniani, yani mtu akisikia, yani anavyoona tunafanya shughuli na Pepsi. So Pepsi ni chapa kubwa duniani. Kama Pepsi wamekuamini wewe, ina maana yeye ana kila sababu ya kuamini. Unaona kama sasa kama Pepsi wameniamini wewe, ndugu yangu nani? Kwa hivyo, kwa hiyo ni wewe mwenyewe sasa kutumia fursa kujiongeza, lakini kiukweli inasaidia katika vitu tofauti tofauti. Partnership yetu imekuwa ni nzuri sana.
Cheni itakuwa na thamani gani?
Do, hapo sasa hayo tutafuta tatizo la TRA baba.
Lakini kwenye hilo la cheni tuliona watu wanajadili kwamba labda cheni zako labda sio zenyewe nini, wengine kila mtu ana comment yake. Sasa kwenye hii ambayo itakuja ya Pepsi unawaambiaje?
Binadamu bwana, kila mtu ana haki ya kuzungumza. Yeye mtu anamuona sawa ni yeye sema sawa. Unajua hivyo, kila mtu ana haki ya kuzungumza.
Asante, naitwa Amar Masimba, natokea Mwananchi Digital. Swali langu kwa Diamond hapo kwenye, na natoka kidogo naenda kwenye upande wa WASAFI Festival. Mmefanya sehemu nne so far, na katika comment ambazo zinaonekana kwenye mitandao ya kijamii nyingi ni kutokana na gharama ya ubunifu ambao mnauonyesha kwenye stage ya WASAFI Festival sasa hivi.
Sasa
Pepsi wadhamini na makampuni mengine ni wadhamini katika show ya WASAFI Festival. Unahisi ubunifu ambao mnaufanya na kiwango ambacho wananchi ambao wanalipia kuja kuangalia hiyo show ya WASAFI Festival kuna uwiano wote? Na kama hakuna uwiano, ni mmejipanga vipi kukava hizi gharama ambazo zinaonekana kwa kubwa?
basi kiukweli kumekuwa kuna comment nyingi, watu kwanza wakisifia WASAFI Festival mwaka huu, lakini pia wakilalamika kwamba kiingilio kidogo, kama yanafanyika mambo makubwa kuliko kiingilio. Lakini nadhani kama tasnia yetu ipo katika kuonesha ina uwezo kiasi gani wa kufanya vitu kuliko kutaka kwenda kuwaminya watu chini. Unajua? Sasa mimi wito wangu ni wito kwa makampuni zaidi, kwa sababu unajua unapoanza kufanya revolution ya kitu itaka tena kwenda kuwaminya na audience yenyewe hai make sense. Lakini makampuni nadhani wote sasa wanaona tulikuwa tukizungumza kwamba WASAFI Festival mwaka huu itakuwa tofauti ije kufanyika, na watu wanaona na wenyewe wanakiri, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mapokezi mazuri sana. Kwa makampuni sasa ni wakati wao wa kuleta biashara zao, tushirikiane. Kiangalia pale WASAFI Festival kuna makampuni tofauti tofauti, na kila mtu ajitahidi kwa uwezo wetu kuhakikisha kwamba anapata airtime anayostahili, anapata, kwa sababu kampuni inapokuja kushirikiana na sisi, sio tunakuja eti yeye hela zake eti wewe utumie hela zake, hapana. Sasa maana kupitia hii shughuli inafaidikaje? So tunahitaji kila mtu kwa nafasi yake kuhakikisha kama anapata return inayostahili. Kwa makampuni ije iwekeze zaidi ili hawa wanamuziki na wapate, kwa sababu watu wanatumia gharama ambazo wewe mwenyewe hata unaandaa tamasha kwa yale alowalipa hawa, kiukweli jamani, hawa wanatoa hela za mifukoni. Kwa hiyo tunatamani watu waendelee kulipwa vizuri zaidi, tunatamani tuwafanye mambo makubwa zaidi. Makampuni yaje yatuwezeshe zile show za kusubiria wananchi kulipa kwa uhalisia wa maisha ya Kiafrika. Kusema subiri hela mlangoni ni uongo sana, kwa sababu ukiangalia jukwaa tu lina cost hela nyingi sana. Jukwaa na mambo yanayofanyika kusafirisha watu, gharama za mambo tofauti tofauti. So wawekezaji, na tunashukuru pia Pepsi kikweli mwaka huu wametuwezesha sana, tofauti na miaka yote toka tuanze. Kiukweli. Na makampuni mengine tunawashukuru. Yes.
Ila mimi naona hili kama na mimi nilijibu kidogo.
Sawa.
Labda nikujibu hapo hapo eh.
Hapo sauti zina nani?
Ongeza tofauti.
Labda tuseme kwamba kwanza tunawashukuru wadhamini wote. Wote tunawashukuru. Lakini cha pili, kama swali lako ulivyouliza, msanii ana haki ya kujiongeza yeye mwenyewe kwanza. Ili mradi mdhamini akishaona Userious wako kama huo mwaka huu, mwakani watajipanga vizuri hawa Pepsi. Hatutaondoka na hii ya mazuri ya sasa hivi, tutaondoka na mazuri ya baadaye. Kwa hiyo kila msanii ajiongeze, na akijiongeza ndio anatengeneza njia yake ya baadaye. Kwa la msingi ni hilo tu, nilikuwa nijazie hapo.
Labda nijazie wengine hapa ili na issue yetu ya leo hapa iende sawa, na maybe Jasper atatufikiria kuongeza budget kwenye WASAFI Festival.
Sawa. Sawa.
Naomba message ya mwamba wao leo iende vizuri, mauzo yaongezeke sokoni, ili na sisi tukae na Jasper kidogo aongeze budget ya WASAFI Festival.
Kabisa. Kabisa.
Tunaomba maswali mawili ya mwisho.
Wasanii wanaenda wana rotate, lakini kiuhalisia ni ngumu sana kuacha wasanii ambao kule wamefanya vizuri ukawachukua watu just tu kwa sababu eti tunataka kubadilisha watu. Na sisi tulitangaza before kama tutakuja kwenye WASAFI Festival, kila msanii ajitahidi kuweka mawe. Na sisi kama chombo cha habari media tulisema pale, sasa hivi nyimbo zote zinazotoka hazitopigwa tu, zitapigwa high rotation kubwa kwa sababu tunaelekea katika festival. Kwa kila mtu atoe nyimbo zake, wasanii watakuwa kwenye peak katika huo msimu, wataingia WASAFI Festival. Sasa mimi niwaambie kwamba festival bado inaendelea, tutakuwa tuko mkoa 4, tuna mikoa zaidi ya 10 kabisa. Watu waendelee kutoa nyimbo zao, waendelee kufanya vitu, wanakuwa wanaingia taratibu taratibu. Ukiangalia sasa hivi wanaenda Mbeya ni tofauti. Umeona kama Rayvanny tukua naye Sumbawanga, unaona sometimes anakuja Jemeli, sometimes anaingia Ben Pol, sometimes anakuja, yani wanakuja watu tofauti tofauti kiukweli, na mimi nawashukuru wasanii wote wameipokea. Haichukui WASAFI Festival eti kama swala Wasafi, lakini ni swala la tamasha letu wa Tanzania. Hata the way wanapoperform, hata tunapotoka kuzungumza, yani watu wamepania kuonesha Watanzania tuna talent kiasi gani. So wasanii wengine tofauti tofauti tutaendelea kuwaona, yani wasisitize watu waweke mawe, waongeze mawe.
Sasa Diamond, hapo kulikuwa na issue ya jenda. Pia watu wanalalamika kwa nini wanamuona Zuchu peke yake.
Sasa unajua wakati mwingine ratiba za wasanii nao tuongee ukweli, wanakuwa watu tayari wakishakuwa na ratiba zao, lakini tujitahidi kuwaingiza wasanii wote tofauti tofauti. Na wasanii tunawapigia simu pia waje katika tamasha, wasiotee pose. Ukileta pose mimi nakukata tu, unaelewa, kwa sababu hata usipokuwepo shayo utajaa. Sasa wasanii tuweke flexibility ili wote tushiriki. Yaani sisi tunatamani tuweke wasanii tofauti tofauti sana sana sana.
Karibu Bongo 5, tunamalizia.
Ya mara ya kwanza kama unavyosema, tulikuwa tuna mkubwa wao, na mkubwa wao ilikuwa dhumuni lake kubwa zaidi ilikuwa ni ukubwa wa chupa. Ukubwa wa chupa tulikuwa tuna nusu lita kwa shilingi 600. Ni kama miaka miwili iliyopita. Sasa hivi tuna mwamba wao. So ni haya majina ambayo ni majina ambayo tunakuwa tunayapata tukikaa pamoja labda na Diamond kwenye swala la ubunifu, tuje na jina gani, watu gani watalipokea zaidi na yanaendana na pengine na product yenyewe. Kwa hiyo hatuchagui tu jina kwa sababu tunachagua jina tumelipenda, tunaangalia je, linaendana na product. Tukimwambia mteja kwamba hii chupa 350 ni mwamba wao, je, ni kweli ni mwamba wao? Kwa hiyo muda, performance ya product pamoja na wateja wenyewe na maoni yao ndio nafikia kwamba tunaweza kusema kwamba sasa hivi tunaweza kusema kwamba Pepsi ya mililita 350 chupa ya kioo ni mwamba wao. Sawa. So majina haya tunapata kwa njia nyingi sana. Tunapata kwa njia ya wateja wenyewe kama bigi ile ya plastiki kwa sababu ya ukubwa hizo, pamoja na hiyo mkubwa wao ilikuwa of course kwa sababu ya ukubwa wa chupa. Mwamba wao ni kwa sababu katika miaka yote chupa 350 imekuwa kwenye soko kwa muda wa miaka 22 sasa hivi ya Pepsi, na imeweza kufanikiwa kuweza kukua na kuongezeka kwenye upande wa performance kila mwaka. Tufikia point ambapo sasa hivi tunaweza kusema kwamba ni mwamba wao, kama ambavyo balozi wetu alivyokuwa mwamba kwenye tasnia ya muziki wa Tanzania. Sawa. So ni vitu ambavyo vinashabihiana, vitu ambavyo tunakaa pamoja tunapanga kwenye ubunifu wa timu ya Wasafi na balozi wetu pamoja na timu yetu sisi ya masoko, tunakuja na vitu kama hivi na tunategemea kwamba at least Watanzania wataanza kuelewa kwa nini tunasema hivi. Kwa kifupi, sasa hivi usiombe Pepsi, omba mwamba wao. Sawa.
Jamani, swali hili la mwisho balozi wetu ana
Yani lakini kama ukifika tena kuna kazi unaifanya, kutoka hapo kaingia kazi nyingine utachoka tu lazima. So wakati mwingine unakuwa unafikiria, na ukifika kwenye ndege au kwenye gari unataka tena kupumzisha mwili kidogo, kwa sababu ya kazi zetu inabidi sometimes unalala masaa mawili masaa matatu. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu mambo yanaenda vizuri. Na kama binadamu hata ufanye kitu gani, Mwenyezi Mungu mwenyewe ashaweka kuna muda wewe utabidi upumzike, utapumzika. Sasa tuna force tu ile unataka mtu ufanyeje, Utaenda kuna masaa yako, afu kuna masaa atafika kibinadamu lazima kidogo upumzike ili uchaji tena mwili afu shughuli. Kwa energy atakia jibu sasa hapo kama ananiongezea.
Kwa kifupi, unajua uzuri wa kuwa balozi ni kama yeye yuko nyumbani. Kwa hiyo bidhaa zetu zote ambazo tunakuwa nazo anakuwa na access pamoja yeye na kwa wasanii wote, ingawa kama ninavyosema ni balozi wa Pepsi, yeye ni mpenzi wa Pepsi. Kwa hiyo na Pepsi na yenyewe inakupa nguvu vile vile, inakupa energy. Yeah. Ingawa ndio tuna kweli tuna super commando tumeleta sasa hivi kwa ajili ya kazi hiyo. Haijaweza kufika mikoa yote. Kwa sasa hivi tupo Dar na Arusha, ila tunapozidi kuendelea kwa usambazaji tutafika mikoa yote na tutategemea tutaweza kusema Tanzania wote waweze kuionja na kuweza kuifurahia. Lakini wale ambao wako Dar na ambao wako Arusha nadhani wameweza kuweza kuonja, wameweza kuweza kuipata. Jambo la pili I think ambalo nimeweza kuongelea kidogo kidogo tu kwa ufasaha ni kwamba tumeongelea sana chupa ya kioo, na sijui kwa nini nimeuliza kwa nini tunaongelea sana chupa ya kioo ambayo imekuwepo. Kumbuka kwamba uwezo wa chupa ya kioo kwa sisi unatupa vitu vingi sana. Cha kwanza ikiwepo ni pamoja na ubora wa product ambayo inakuja. Kama kifungashio cha au kibebeo cha product ambayo imo ndani, chupa inatupa ubora au quality nzuri. Unapofungua unasikia kidogo inaita. Kwa hiyo tunapendekeza sana kupendelea sana kunywa kwenye chupa zetu hizi za Pepsi za kioo. Na vile vile tunasema tu sio kwamba ubora, vile vile ni tunasema ni rafiki wa mazingira, sababu itarudi, itaisafisha, itarudi tena kwenye matumizi. Kwa hiyo tunawasihi wapenzi wetu kwamba mwamba wao sasa hivi yupo sokoni. Ni muhimu ni mwendo wa tarumbeta sasa hivi. Unafungua, unateremsha Pepsi yako, tunasherehekea pamoja kwenye Wasafi na tunategemea tutafanya vitu vingine vikubwa zaidi kama tunavyosema tuna kitu kingine cha kwenda kufanya sasa hivi. Kwa hiyo mtegemee kitu kipya kinakuja muda si mrefu. Na ndio sisi pamoja na balozi wetu.